Mema hata kidogo yenye alikufanyizia, haungelikuwa na muda ya kumwongelea vibaya, haungelikuwa na muda ya kumteta wewe, haungelikuwa na muda ya kumwempitia fasi yote, haungelikuwa na muda. Binalumaka na Yesu bilimulumaka, Yesu bilimulumaka na njoo Yesu. Wenye ukoma 10 wanakuja, Yesu iko napita, wakamlalamikia, wakamwambia, Bwana Yesu Mnazareti, utusaidie. Biblia yangu inasema kwamba Yesu akasikia huruma, akawaita, akawaambia, tangu sasa hivi enendeni kwenye makuhani, kwa makuhani mkajioneshe. Biblia inasema kwa ile neno ya Yesu, balipokuwa iko munjia liko wanaenda, bakatakasika na bajafika. Walipotakasika, mmoja akaona vraiment kuna pona kwa kinywa ya Yesu. Oye, niendelee kwanza, ifo nirudie nini, nishukuru, niseme merci. Na Yesu alipomuona ndio kwa anasema, je, hawakutakasika wote 10? Pourquoi huyu mmoja ndio mwenye anakuja? Bikamuluma, ilikuwa regresa. Tena Yesu akasema, mbona huyu haiko hata wa kabila yangu, ni Msamaria. Bien-aimé, asubuhi ya leo mama, niko hapa, niko nakuambia usiwezeke bagua watoto mwenyewe. Mwenyewe unawazia anaweza kusaidia, njoo na priorize, utakuta utakia kuwa wimbo maisha yako, na mwenyewe unajua anaonea, njoo atamsaidia kesho. Acha kubagua, acha kubagua. Biblia inasema mkitabu cha Zaburi, tupa mkate wako, kitabu cha Mithali, tupa mkate wako baharini, maana utauokota siku si nyingi, utauokota. Problem tunaangalia nani wa kusaidia, nani kwa kusaidia. Uko na watoto wa kupatia ulelee ndugu yako, unababagua, unasaidia wakwako, bado unawaacha. Bien-aimé, wakwako anaweza kulilisha, anaweza kuimba, lakini ule mwenyewe alikuwa anabagua anakuwa msaada kwako. Mkanisa usibagu wake wako. Kama utatenda mema, wewe tenda, maana ni mbegu uko unapanda. Kuna wengine walisaidiana kikombe cha maji wakafaidika maparsele. Tenda. Tenda mema, tenda mema, maana utaivuna kwa wakati usipozimia moyo. Mtu mmoja aseme amen. Yesu kwa kuona huyu mtu anajitambua, akamwambia hivi, inuka, imani yako inakuokoa. Ni kusema hivi, walitakaswa 10, lakini ni mmoja ndiye aliyeokolewa. Inamaanisha hivi, jinsi walikuwa 10, huyu mmoja ndio aliokolewa na hii ugonjwa ya ukoma. Hata inaweza kuja, haiwezi kumpata sana. Unaweza gonjwa malaria, bana kutunza, sio kusema kwamba unaokolewa na ile malaria. Unaweza pona na kesho tena malaria inarudi. Sasa Mungu anakuwaka, kama atakupatia $1000 papa Mopei, anakuanziaka na $10. Akiona uaminifu wako mwenye $10, anakuongezea zingine. Sasa kuna watu walishapata $10, masifa inapanda. Oh, Mungu anasema hivi, aliye mwaminifu kwa machache atamfanya kuwa mwaminifu kwa mengi. Ambie mwenzako hujafika bado. Hata kiburi hujafika. Unashindwa kusikia baba yako hapo. Machi mimi niseme. Unashindwa kusikia baba yako hapo. Baba yako wa kiroho unashindwa kumsikia hapo. Ushafika, ushakutoka. Haujafika. Safari bado kunaendelea. Kanisa, sikia neno la Mungu. Haujafika. Wale kenda wakadhania kama shafika. Kumbe hapana. Hawajaokolewa bado. Walitakaswa tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza kuwa mkubwa kiasi gani, Mungu asituki na ile, lakini Mungu hufurahishwa na mtu anayetambua mema. Reconnaissance haiko neno, lakini reconnaissance ni hali ya mtu. Kushukuru haiko njo kutambua mema, lakini ni umojawapo ya maneno ya kutambua mema. Mtu anaweza kuambia merci, mais haiko satisfait. Kuna mtu mmoja ananielewa? Mtu anaweza kushukuru na roho yake hairiziki. Baba nakuya kuangalia, habari mpendwa, vizuri, uko salama? Okay, asante. Nimekuletea mkate, anakupatia 10,000. Unasema merci sana, kugeuzia mgongo hivi. Kabisa. Mchungaji mzima 10,000 ni tatu 10,000 tu hivi. Inakuwa ni sasa hivi. Unasema merci, mais hautosheki. Hauriziki. Na mimi ni vile hypocrisie inaponda watu leo. Sasa mko naye, haleluya, malaika wangu. Mgeuzie mgongo. Usikie maneno tatu. Bien nimesikia hii. Rafiki mzuri haiko yule anakuambiaka maneno ya mtamu wakati uko naye. Rafiki mzuri ni yule ambaye anaongeaka mazuri wewe huko. Probleme tuko nayo, tunajifanya kumpenda baba na baba tumpendi. Wakati tuko naye tunaongea maneno matamu. Kama hatuko naye kule nje, unamwongelea. Unamwongelea. Kanisa haitabakia kikawaida. Tuko tunapanda malgré udhaifu yako, sio tutapanda. Hai papa sio utakusiki. Haiko kwa ule Mungu alikutoa mkwao Kinshasa pia. Acha kupriorize kazi zako mbele. Fanya kwanza kazi ya Mungu. Mungu sana ingelikuwa hapa. Tunaweza kudharau tuko na mandevu, tuko kisi tuko. Lakini ingine nafasi kuna watu ambao tunawamiliki, tunawapokeza mwisho wa mwezi. Mais Mungu alicréer circonstance pour que tukue hapa Minerval, pour que nisikie, pour que usikie Pasteur Samuel, pour que usikie mchungaji hapa. Kama sijakuhubiria kweli na kuwa niko namkosea Mungu, ni lazima nikuambie ukweli. Baba yako ni nani? Na kuna watu wanaingia kanisani, mebapere yako spirituel wako Kinshasa, ndio wa Marcelo. Ndio kuonyesha cha kumi kwa kimkanisa. Kumbe anakuja hapa anaombewa, akipona anatumana sadaka sijui wapi. Na ndio maana bado kanisani tunapanga vipindi, tunapanga hatua, watu wa execute sio nini? Mwana anasikia kama shauri ya baba. Mwana anatii maagizo ya baba. Tena tumetangaziwa sisi sote tulikuwa hapa kanisani hapa dimanche passé, tunaanza semina, kila mtu masikio mawili amesikia hapo. Wangapi walifika hapo? Sisi tunayala leo. Wangapi walifika? Nikaelewa tunaweza ingia na watu kanisani na watu wasamini upako na mafuta iliyo juu ya mtu anayowasimamia. Tukuidentify, tukujue. Na watu wengine wanakuwa na mahali ya mingi, anaingia kali moja par semaine, akipata mashida inakuwa problem. Nani kanisa yenu? Mkiangaliana na watu mae. Hatukujui. Kuko mambo ya kanisa wala huko. Mambo yanaonekanaka, vipindi vyote anaonekanaka. Mimi sina besoin ya uwepo wako dimanche tu. Mbona nataka kunyuma? Kuyashiriki ibada, matinale kwa hapa juu yako. Vipindi vya katikati ya juma vipo hapa juu yako. Maombi iko hapa juu yako. Au shiriki vyote na kila dimanche unajilenga leo. Mimi mtanisamehe. Mwacha niongee kweli. Siwezi shindwa, nashindwa kujizuia. Ifo niongee verite. Kanisa tu tunaenda wapi? Bien aimé, hauyapata kitu pale kwenye uko. Kama piko mtu mwenye kuna magari zake anaingia mkite ya asubuhi. Wewe mwenyewe una tangu ni roho ya kinga. Kuna lala. Mkiangalia ma problème ndio kuna sasa tiki tiki. Kwanza bwana yako peke ni Mungu kwako.
Bibi yako ni mwiba kwako, batoto ni mwiba, kukula ni hitaji, hauna kitu, ukosa ukule basi, usikie maneno ya Mungu, uombe Mungu, unafungwa ama ni nini? Ameweza kubadilika. Ameweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii kushukuru kwako, lakini Mungu anaangalia hali yenye inasindikiza ile shukrani yako. Kaini alitoa sadaka na Abeli alitoa sadaka, lakini Biblia inasema kwamba Mungu akakubali Abeli na sadaka yake. Sababu ya hali ya Abeli, Mungu akamkubali. Mkanisa mlikuwa matajiri na mamasikini, wote wakamtolea Mungu sadaka, lakini Yesu anasema nimekubali sadaka ya mjane, lakini sadaka za matajiri alizikataa. Sababu gani alikubali sadaka ya mjane? Paske ile sadaka ilisindikizwa na hali ya reconnaissance, ilisindikizwa na hali ya reconnaissance. Mungu anaweza kuambia anakupenda, ni kinywa ndio ilisema, lakini ukiangalia hali yake haifanani na ile aliongea. Ndio maana utaona mtu ni mwimbaji kanisani, lakini ni mlevi wa uovu. Utaona mtu, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Utaona mtu ni mtumishi kanisani, lakini hali ya uasherati haimuachi. Sasa hatuna besoin ya maneno yako, niko na besoin na hali yako. Hali yako itaniconvaincre kote kwenye niko, utajua kama uko mtumishi wa Mungu. Si mtu mmoja aseme amen. Kuna watu wako hapa ni Wakristo, lakini wakivuka tu frontiere pale, kuna watu utawaona kanisani kweli ni Wakristo, hakuna Mkristo sawa vile ule. Mais avuke frontiere uone face yake. Tunajifanya kuogopa wanadamu, tunashindwa kumwogopa Mungu mwenyewe. Kuna macho saba hata kwenye vilindi vya bahari, huyu Mungu iko naona. Si mtu mmoja aseme amen. Ya maana haiko tu kusema merci, mais hali yenye itasindikiza ile merci yako. Shida ni kwamba leo Wakristo wengi hawatambui mema waliotendewa na Mungu, hawatambui mema waliotendewa na wenzao. Ndio shida leo nasumbua Wakristo. Mtu mwenye haiko reconnaissant kuvenye alitendewa na mwenzake, huyo ni ingrat.